Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Yesu asifiwe.
I want to see you rejoicing.
Nataka nione ukishangilia.
I want to see you happy in the presence of God.
Nataka nikuone ukishangilia kwenye uwepo wa Bwana.
Amen.
Amen.
It's always good to be back.
Wakati wote ni vizuri mimi kuweko hapa.
It's always good to serve God.
Wakati wote ni vizuri kumtumikia Mungu.
It's always good to be part of what God is doing.
Wakati wote ni vizuri kuwa sehemu ya kile Mungu anafanya.
God is already at work,
Mungu yupo kazini tayari,
and all what we do is just to join him as he do his work.
na sisi tunachofanya ni kuungana naye kile anachofanya.
And this evening, I don't know, maybe it's afternoon,
Na jioni hii
because we are already, from where I live, we are behind 1 hour, so I'm always confused.
kwa kule ninakotokea tuko nyuma lisali moja, kwa hiyo kuna wakati wanachanganya.
Sometimes when I'm told you'll be picked at this time, I had now to correct my watch, otherwise I'm behind.
Na wakati mwingine niliambiwa kwamba tutakuja kuchukua wakati huu, lakini nikitazama muda wangu naona niko nyuma.
So this evening we want to start with a fasting as we look at this week.
Na jioni nataka tuangalie kitu ambacho mmekuwa mkitazama wiki hii.
First things first.
Kitu cha kwanza,
And we want to start understanding how God works in our life.
natamani tuone kwa kutazama jinsi Mungu anavyofanya katika maisha yetu.
We cannot communicate well to God. We cannot pray very well
Hatuwezi kuomba ipasavyo
if we don't understand how the Spirit of God works.
kama hatuelewi Roho wa Mungu anavyofanya kazi.
And that's where we are beginning.
Na hapo ndipo tunapoanzia.
So by understanding this, we are setting the ground
Na kwa kuelewa hivi tunaandaa msingi mzuri.
so that we can be able to pray, we can be able to flow in our prayer.
Hivyo tutaweza kuomba inavyotupasa.
So this is what I want to start with.
Na hapa ndipo tunapotaka kuanzia.
When God works in our life,
Mungu anapofanya kazi kwenye maisha yetu,
when God is doing his work among us, his people,
Mungu anapofanya kazi kati ya watu wake,
he starts with our hearts.
anaanza na mioyo yetu.
He starts within us, not outside us.
Anaanzia ndani yetu. Haanzi nje yetu.
Unfortunately, we people, we are very conscious of outside.
Bahati mbaya ni kwamba sisi tunatazama sana nje.
We are very conscious the way we look.
Tunatazama sana tunavyoonekana.
We are very conscious about the outward.
Tunatazama sana mambo ya nje.
But this is contrary to the will of God.
Lakini hichi ni kinyume na njia za Mungu.
This is contrary to the way God works.
Hii ni kinyume na vile Mungu anavyotenda kazi.
God starts with our hearts.
Mungu anaanza na mioyo yetu.
And if we want to experience God, something has to happen with our hearts.
Kama unataka kumuelewa Mungu, lazima kitu kitokee ndani ya mioyo yetu.
And I will start reading from the book of Proverbs chapter 4, verse 23.
Nitaanza kitabu cha Mithali sura ya 4.
So we'll not read each and every verse. Some verses I'll just mention.
Hatutasoma mistari yote, mingine nitahitaja tu.
But this is a starting point.
Na hapa tutakapoanzia Mithali sura ya 4.
Proverbs chapter 4, verse 23.
Mithali sura ya 4 mstari wa 23.
The Bible says, above all else, guard your heart, for everything you do flows from it.
Biblia inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Guard your heart. I love the word there.
Lugha ya Kiswahili inaweka linda moyo wako.
Guard your heart above everything.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo.
Because everything, when the Bible says everything, it means everything.
Kwa sababu mambo yote, Biblia inaposema mambo yote, inamaanisha mambo yote.
So everything flows out of the heart.
Kwa hiyo mambo yote kinatoka kwenye moyo.
The Good News Bible put it in this way.
Biblia habari njema inasema hivi,
Guard your heart more than everything else, because it is the source of your life.
linda moyo wako zaidi ya kitu chochote kile, kwa sababu ni chanzo cha uhai wako.
It is the source where life flows.
Ni chanzo ambako maisha yanatoka.
So life flows from our heart.
Maisha yanatoka kwenye mioyo yetu.
Prayer flows from our heart.
Maombi yanatoka kwenye mioyo yetu.
Victorious life does not start out.
Maisha ya ushindi hayaanzi nje, inaanzia ndani.
It starts inside. Happy family Happy family does not start outward, does not start because I have A, B, C, D.
Familia yenye furaha haianzi nje, haianzi kwa sababu na ABCD.
I know sometimes when young men want to marry, they acquire things
Wakati mwingine vijana wanapotamani kuoa wanaangalia vitu kwanza ili waonekane vizuri.
so that they look nice. They go buy good suits.
Wananunua suti nzuri,
They want to drive a good car so that when the ladies see them, they are like, that is a man.
wanataka waendeshe gari nzuri, ili msichana akimwona anasema huyu ndo mwanaume.
But I want to tell you that life starts within.
Nataka nikwambie, maisha yanaanzia ndani,
And what we have without, they are overflows.
na tunachokiona nje matokeo ya kilichoko ndani,
They are outcome of within.
ni matokeo ya kinachotoka ndani.
Now, for you to be victorious in your life, you need to start inside of you.
Ili uwe mshindi kwenye maisha yako, inatakiwa uanzie ndani yako kwanza.
That's why the Bible says, above all things, above the job you want, I don't know what you are believing God during this time.
Ndio maana Biblia inasema zaidi ya mambo yote, zaidi ya kazi ulionayo. Sijajua unamwamini Mungu katika majira haya.
Some of you, maybe you are believing God for a job.
Huenda unamwamini Mungu kukupa kazi,
Some of you, you are believing God for a breakthrough in certain area of your life.
unamwamini Mungu kukupa njia kwenye sehemu ya maisha.
Some of you, as we start this year, you are seeking a blessing from God.
Huenda unasoma na unatamani baraka kutoka kwa Mungu.
But this is what the Bible says.
Biblia inasema hivi, zaidi ya mambo yote, linda moyo wako, shughulika na moyo wako, fanyia kazi moyo wako,
Above all, guard your heart. Deal with your heart. Work with your heart. Because your heart is the source.
kwa sababu moyo wako ni chanzo
And it is where life flows.
na ndiko uhai unakotoka.
Amen. So as we start praying,
Amen. Kwa tunapoanza kuomba,
this is one thing you need to pray and seek for.
hichi ndicho unachotakiwa kuomba na ukitafuta.
Lord, can you deal with my life?
Mungu, fanyia kazi moyo wangu.
Do you know that some of the things we pray for and we are believing God,
Unajua wakati vitu vingine tunaomba na tunamwamini Mungu,
God has already dealt with them.
Mungu ameshavifanyia kazi,
But we don't have the heart to receive.
lakini hatuna mioyo ya kupokelea.
The heart is like the hand to receive.
Moyo ni kama mikono ya kupokelea.
So when God comes to do those things that we are believing God, He doesn't have a heart to work with.
Mungu akija kufanya vitu tunavyomwamini kufanya, hatuna moyo wa kupokelea. Hatuna moyo wa kupokelea.
This is the starting point.
Hapa ndipo tunapoanzia.
When the Lord deals with your heart, when the Lord works into your heart, because everything flows in there, everything will be in place.
Mungu akishughulikia moyo, Mungu akifanyia kazi moyo wako, kwa sababu kila kitu kinatoka kule ndani, kila kitu kitakuwa kwenye sehemu yake.
But unfortunately, the condition of our heart is not that of good.
Lakini bahati mbaya, hali ya mioyo yetu haiko katika hali nzuri.
The condition of our heart, in most cases, is a problem.
Hali ya mioyo yetu majira mengi ndo kuna shida.
In the book of Jeremiah chapter 17,
Kitabu cha Yeremia sura ya 17
verse 9 to 10.
mstari wa 9 mpaka wa 10.
Jeremiah chapter 17,
Ile kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 9 mpaka wa 10.
verse 9 to 10. The Bible says, the heart is deceitful above all things and desperately sick.
Biblia inasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha.
So the heart is a problem.
Moyo ni tatizo.
And the writer is asking a question.
Mwandishi anauliza swali,
Now, because the heart is a problem,
kwa sababu moyo ndo una shida,
who can understand it?
nani anaweza kuuelewa moyo?
Who can deal with the heart?
Nani anaweza kuushughulikia moyo?
So the Lord researched the heart, the following part of the verse,
Asa mimi Bwana nauchunguza moyo
and they test the mind
na vijaribu viuno,
and give everyone
na kumpa kila mtu
man's according to his way,
kiasi cha njia zake,
according to the fruit.
kiasi cha matunda.
And this fruit comes from the heart.
Na haya matunda yanatoka moyoni.
So maybe just to add some explanation.
Labda kuongezea maelezo kidogo kutoka kwenye Biblia.
From the Bible, when we are talking about heart, we are not talking about this organ which pumps blood.
Tunapozungumzia kuhusu moyo, hatuzungumzii kiungo kinachosukuma damu.
So when we are talking about the heart, we are talking about one's self in self.
Tunapozungumzia moyo, tunazungumzia ule uhalisia wako wa ndani, mtu wako wa ndani.
We are talking about our will.
Tunazungumzia maamuzi yetu,
We are talking about our emotion.
tunazungumzia hisia zetu,
We are also talking about our mind.
tunazungumzia akili zetu.
So the inner thing that people cannot see,
Kitu ambacho watu hawawezi kuona,
but that make me to make decisions, that help me to maneuver, but it's in Inside of me.
lakini kinachonifanya nifanye maamuzi, Kinachonisaidia kufanya mambo kadha wa kadha na kiko ndani yangu ni moyo.
It's the heart. So when we say God should deal with our heart,
Tunaposema Mungu ashughulikie mioyo yetu,
we mean God should deal with our emotion.
tunazungumza kwamba Mungu ashughulikie hisia zetu.
There are people, their emotions are above them.
Kuna watu wana hisia zilizopitiliza kiwango.
In psychology, we call intellectual emotional.
Katika saikolojia tunaita intellectual emotional.
You can't control, you can't handle your emotion.
Huwezi kuzitawala hisia zako.
In this life, you get disappointed, you'll be worried.
Kwenye maisha kuna wakati unapata hofu, unaumizwa, vitu vitakuja,
Things will come, but you should be in a position of holding on, controlling your emotion.
lakini lazima uwe katika nafasi ya kushikilia na kutunza hisia zako.
Because if you don't control your emotion, people have lost their job because their emotion.
Usipozitunza hisia zako, watu wamepoteza kazi kwa sababu ya hisia
They just get angry and do everything, shout to everyone, because they don't have that intellectual emotion.
tu. Wanafanya kila kitu, wanapiga kila mtu, kwa sababu hawana ufahamu na utaalamu juu ya hisia.
So you should be able to control your emotion.
Inatakiwa na uwezo wa kushughulikia hisia zako, uweze kushughulikia maamuzi yako.
You should control your will. Always your heart will will to do something.
Wakati wote moyo wako utataka kufanya kitu,
You have to be above the control of your will.
lazima uwe zaidi ya uwezo wako na utashi wako,
But also the way you think. The way you think.
vile unavyofikiri.
The Bible says, as man thinks, so he is.
Biblia inasema ajionavyo mtu ndivyo alivyo.
So we cannot talk about victory
Hatuwezi kuzungumzia ushindi
when our heart, our mind, we don't think victorious.
wakati kwenye fahamu zetu hatuoni ushindi.
There are people who are poor because poverty is not lack of money.
Kuna watu ni maskini kwa sababu umaskini sio kukosa fedha.
Poverty is not about, in the first place, how much you have.
Umaskini sio kukosa vitu au vitu ulivyo navyo.
But poverty is the way you think.
Umaskini ni vile unafikiria.
That's why people from nothing, they have mounted out to great things
Ndio maana watu kutoka kwenye kutokuwa na kitu wamekuwa na kila kitu kwa sababu ya ufahamu wao.
because of their thinking. So as we said, you should be able to control your mind
Ndio maana unasema unatakiwa utawale ufahamu wako
or guard your heart.
au linda moyo wako.
We are saying you should be able to renew your mind.
Inatakiwa ufanyike upya ufahamu wako,
Be able to deal with negative thoughts.
uweze kushughulikia mawazo mabaya,
Be able to say no to the thoughts that the devil can bring.
uweze kusema hapana kwenye mawazo ambayo shetani anayaleta,
Be able to say no to doubt.
uweze kusema hapana kwenye mashaka,
Be able to say no to disbelief.
uweze kusema hapana kutokuamini,
But believe what God said.
ila niamini kile Mungu amesema.
Your mind can lead you astray.
Mawazo yangu yanaweza kunipoteza,
But being able to say no, I will follow this.
lakini niweze kusema hapana, nitafuata hichi,
No, I will not believe this. But I will believe the reports of God.
sitaamini hiki, nitaamini ripoti ya Mungu.
Above all, guard your heart, because it is where life flows.
Na zaidi ya vitu vyote, linda moyo wako, kwa sababu ndiko uhai unakotoka.
So as we have said, the heart is diseased.
Na kama tulivyosema, moyo ni mdanganyifu,
It is sick.
unaumwa, una ugonjwa.
It has a disease. So people are born with a heart disease,
Watu wanazaliwa na ugonjwa wa moyo, ugonjwa, dhambi ya uongo.
deceitful sin. And the Bible says there's no one who can understand.
Anasema hakuna mtu anaweza kuelewa.
In other words, what it means, there is no one who can deal with the heart.
Kwa lugha nyingine anachomaanisha, hakuna anayeweza kushughulika na moyo.
It is only God who can deal with your heart.
Ni Mungu peke yake anayeweza kushughulikia moyo.
You need to be at a position
Unatakiwa kuwa katika sehemu
where you allow God to deal with your heart.
utakayemruhusu Mungu kushughulikia moyo wako,
It means to open up to God
ya kufungua moyo wako kwa Mungu,
and allow God to work in your heart.
kumruhusu Mungu afanye kazi kwenye moyo wako,
Allow God to take control to every room of your heart.
kumruhusu Mungu atawale kila eneo la moyo wako.
Allow God to do the surgery of your heart.
Acha Mungu afanye upasuaji wa moyo wako,
Because it is in the heart where we harbor sin.
kwa sababu ni kwenye moyo tunaona dhambi,
It is in the heart where we harbor unforgiveness.
ni kwenye moyo tunatunza kutokusamehe,
It is in our heart where we harbor all those things.
ni kwenye moyo tunatunza vitu vyote hivi,
But allow God to deal with it.
lakini mruhusu Mungu avishughulikie.
God promised in the book of Ezekiel chapter 36,
Mungu ameahidi kwenye kitabu cha Ezekiel sura ya 36
verse 26.
ule mstari wa 26.
This is what God needs to do in your life.
Hichi ndicho Mungu anachotaka kufanya kwenye moyo wako, kwenye maisha yako.
Ezekiel 36 verse 26.
Ezekieli ile sura ya 36 mstari wa 26.
I will remove from you
Nami nitawapa ninyi moyo mpya.
a heart of stone and put in you a heart of flesh.
Nami nitawapa ninyi moyo mpya. Nami nitatia roho mpya ndani yenu. Nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama.
So the deceitful heart we've talked about in the book of Jeremiah,
Moyo mdanganyifu tulioona kwenye kitabu cha Yeremia
it is the heart of stone.
ni moyo wa jiwe.
You know stone?
Unalijua jiwe?
You cannot penetrate stone.
Huwezi kupitisha chochote kwenye jiwe.
You cannot, it does not allow anything inside.
Jiwe haliruhusu chochote kuingia ndani.
It is hard.
Ni gumu.
But in contrary, God said, I will remove the heart of the stone and put inside of you the fresh spirit.
Lakini kinyume Mungu anasema, nitaondoa moyo wa jiwe, nitaweka ndani yako na moyo wa nyama.
Because this heart, the stone of the heart, the Bible says, it will not make you to walk according to the way of.
Kwa sababu huu moyo wa jiwe, Biblia inasema hautakuruhusu kutembea sawa sawa na
So the heart of the stone, it is that heart which say no to God.
ugumu wa moyo. Moyo unaosema hapana kwa Mungu.
God say, I want to do this thing for you.
Mungu anasema nataka kufanya hichi kwa ajili yako.
You are saying no.
Wewe unasema hapana.
God say, I want to bless you.
Mungu anasema nataka nikubariki.
You are looking at that, you are saying it is impossible.
Wewe unasema haitawezekana.
God say, I want to change your marriage.
Mungu anasema nataka nikubadilishe.
This marriage cannot be changed.
Unasema hapana, ufahamu wangu hauwezi kubadilika.
We have been like this with my husband.
Asa nimekuwa hivi na mume wangu.
We've been like this with my wife.
Nimekuwa kama hivi na mke wangu.
God say, I want to change your status.
Mungu anasema nataka nibadilishe hadhi yako.
But the heart of the stone will resist, will push out God.
Nataka niondoe moyo wa jiwe. Ule moyo utapingana nao.
The heart of the flesh will accept God, will allow God to work in our life, even in the area that we cannot.
Utampinga Mungu. Ule moyo wa nyama utamkaribisha Mungu. Utamruhusu Mungu kufanya kazi kwenye maisha yetu. Hata kwenye eneo ambalo hatuwezi.
You will say to God, Lord, I know this, it is impossible with me.
Utasema kwa Mungu, najua kwangu haiwezekani.
I know this, God, it is difficult.
Najua kwangu imeshindikana.
But the heart of the flesh will say, yes, with me it's difficult.
Lakini moyo wa nyama utasema, kwangu mimi haiwezekani,
But I know with you, God, it is possible.
lakini najua kwa wewe Mungu yote yanawezekana.
So we enter in prayer with the heart of flesh, of accepting God, that God, you can do everything beyond my ability.
Kwa hiyo tunaingia kwenye maombi na moyo wa nyama. Mungu wa kumkubali, moyo wa kumkubali Mungu. Mungu unaweza kufanya kila kitu zaidi ya uwezo wangu.
Amen.
Amen.
As we start, may you receive the heart of the flesh.
Na tunapoanza, upokee moyo wa nyama.
May you receive the heart of the flesh, which you will allow God to do what you think it cannot be done.
Upokee moyo wa nyama. Moyo utakaomruhusu Mungu kufanya kile ambacho unafikiri hakiwezi kufanyika.
Now, it's very important for us to come with such hearts from the Lord,
Ni muhimu sana sisi kuja na moyo wa namna hiyo mbele za Mungu.
because the Bible in the book of 1 Samuel chapter 16 verse 7,
Kwa sababu Biblia kwa kitabu cha Samueli wa kwanza,
this is the story of Samuel as he was selecting the king.
hii ni habari ya Samueli alipokuwa ameenda kumchagua mfalme.
So Samuel was like all of us.
Samueli alikuwa kama sisi sote hapa.
He was looking outside of the man,
Alikuwa anaangalia kwa namna ya nje.
the way the man was looking at.
Alivyokuwa anaangalia kwa namna ya nje.
But look at what God said to Samuel
Angalia kitu Mungu alichosema kwa Samueli.
in the book of 1 Samuel chapter 16 verse 7.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 7.
But the Lord said to Samuel, do not look on his appearance or the height or the stature, because I have rejected him.
Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa.
For the Lord sees not as man sees.
Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo.
For the Lord sees not as man sees.
Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo.
How does man see?
Binadamu anatazamaje?
The man look on the outside appearance,
Maana wanadamu huitazama sura ya nje,
but the Lord looks in the heart.
bali Bwana hutazama moyo.
Let me tell you, the Lord looks at your heart.
Ngoja nikwambie kitu, Mungu anaangalia moyo wako.
As we are seated now, the Lord is looking at your heart.
Na tulipokaa hapa, Mungu anaangalia kwenye moyo wako.
Yes, we can look at the outside, but the Lord is looking at your heart.
Kwa namna ya nje unaweza ukanitazama, lakini Mungu anaweza kutazama ndani.
And that's what makes your prayer effective.
Na hicho ndo kinachofanya maombi yako yawe na maana.
That's what makes God to answer some prayers and some prayers not to be answered.
Ndicho ambacho kinamfanya Mungu ajibu baadhi ya maombi na maombi mengine yasijibiwe.
That's what makes some other people to live a victorious Christian life
Hicho ndio kinaamua watu wengine waishi maisha yenye ushindi wakati wengine wanashindwa,
as others are failing. Because the Lord is looking inside.
kwa sababu Mungu anaangalia ndani.
My question is,
Swali langu ni,
how is inside of you?
ndani yako kukoje?
A very difficult question.
Swali gumu kidogo.
How is inside of you?
Ndani yako kukoje?
How is it?
Ndani yako kukoje?
How is your inside?
Ndani yako kukoje?
People who don't consider their inside,
Watu hawazingatii ndani yao.
they are religious.
Wamekaa kidini.
They look good outside.
Wanaonekana vizuri nje.
They look spiritual outside.
Wanaonekana wa kiroho kwa nje.
Amina, amina, praise the Lord.
Amina, amina, Bwana asifiwe.
They look well outside.
Wanaonekana vizuri nje.
But my question is, as much as you look well outside,
Lakini swali langu ni hili. Na vile unavyoonekana vizuri kwa nje,
because God looked inside of you,
kwa sababu Mungu anaangalia ndani yako.
how is your inside?
Ndani yako kukoje?
As we start praying, God is asking you, how is inside?
Tunapoanza kuomba, Mungu anauliza ndani yako kukoje?
Very important.
Ni muhimu sana hiyo.
In this prayer time, some will be very successful.
Katika kipindi cha maombi,
They will see the victory of God.
wengine watafanikiwa, wataona ushindi wa Mungu.
Some will just come out and wondering and say,
Wengine watakuja tu na kushangaa na kuondoka.
what's the difference of these people
Tofauti ni nini kati ya watu hao wawili?
inside their hearts?
Ndani ya mioyo yao.
Now, there are many things as we walk
Ndio. Kuna vitu vingi tunapoendelea kutembea vinavyoharibu mioyo yetu.
that breaks our heart. There are many things as we walk in our daily life
Tunapoishi katika maisha yetu ya kila siku, kuna vitu vingi
that affects our heart and makes our heart not to respond to God.
ambavyo vinaathiri mioyo yetu na vinafanya mioyo yetu isimuitikie Mungu.
Sometimes it's unforgiveness.
Wakati mwingine ni kutokusamehe.
People will hate us. People will hate us.
Watu watatuchukia.
People will backbite us.
Watu watatusemea maneno ya uongo.
Once you hear it, just crush your spirit.
Ukisikia moyo wako unaumia.
Sometimes it's many things that have surrounded you.
Wakati mwingine vitu vingi vilivyotuzunguka
And in one way or another, they penetrate your heart
kwa njia moja au nyingine vinaingia ndani ya moyo wako na vinaathiri moyo wako.
and affect your heart. Sometimes we go through losses in life.
Wakati mwingine tunapoteza vitu kwenye maisha.
Sometimes we go through difficulties in life.
Wakati mwingine tunapitia magumu kwenye maisha yetu.
And those difficulties, they crush and break our hearts.
Na wakati mwingine yale magumu yanatuumiza na kutuvunja mioyo.
Sometimes we go through dry times.
Wakati mwingine tunapitia ukame.
Maybe our prayers not being answered, not finding breakthroughs, not finding promotion as other people are being promoted.
Wakati mwingine majibu yetu hayajajibiwa. Wakati mwingine hatujaona mpenyo. Hatujaona kupandishwa kama wengine.
Our prayers not being answered.
Maombi yetu hayajajibiwa.
And sometimes all those difficulties, the family problems, the workplace problem, all the problems, the lack of finances, they crush our hearts, and our heart becomes resisting to God.
Na wakati mwingine magumu yote haya, matatizo ya familia, matatizo ya kazi, matatizo yote haya, kukosa fedha, yanatuumiza mioyo yetu, na mioyo yetu inakuwa migumu mbele za Mungu.
And you begin to think, if God, you are good,
Na unaanza kufikiria, kama wewe Mungu ni mwema, kwa nini haya mambo?
why these things? Why is this thing?
Kwa nini haya mambo?
Your heart is broken.
Moyo umevunjika.
So sometimes life has a way of crushing our spirit.
Wakati mwingine maisha yetu yanavunja roho zetu.
Until our hearts are healed,
Ni mpaka mioyo yetu imeponywa
we will experience the victory of God.
ndio tunaweza kuona ushindi wa Mungu.
Do you know the importance healing?
Unajua uponyaji muhimu sana.
It is not the body healing.
Sio uponyaji wa mwili.
The important healing is the heart healing.
Uponyaji muhimu ni uponyaji wa moyo.
Many people, their heart is broken.
Watu wengi mioyo yao imevunjika.
They can't believe, they can't trust.
Hawawezi kumwamini Mungu.
And you see, sometimes people go into marriage with a broken.
Na wakati mwingine watu wanaingia kwenye ndoa na mioyo iliyovunjika.
And they enter in the marriage, the marriage can't work for them.
Na wanaingia kwenye ndoa, ndoa haiendi vizuri
Because their heart is broken.
kwa sababu mioyo yao imevunjika.
Sometimes people goes to a place of work with a broken heart.
Wengine wanaenda kazini, mioyo imevunjika.
And the work can't work for them.
Kazi haiwaletei matunda
Because their heart is already broken.
Kwa sababu mioyo yao imekwisha kuvunjika.
It's not that people lack a lot of money.
Sio kwa sababu watu wamekosa fedha.
Sometimes people have an opportunity of having a lot of money.
Watu kuna wakati wanapata nafasi ya kupata fedha nyingi,
But with the crush and the broken heart, if you handle money, money will destroy you.
lakini ukiwa na moyo uliovunjika, hata ukishika pesa, pesa itakuharibu.
In the book of Psalms 147,
Kwenye kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 147,
the psalmist says,
mtunga Zaburi anasema
God heals the brokenhearted
Mungu anaponya mioyo iliyovunjika
and bind up the wounds.
na kuvifunga vidonda.
So in our hearts, we might have wounds.
Na kwenye mioyo tunaweza kuwa na vidonda.
Wounds.
Vidonda.
You feel pain.
Unasikia maumivu.
You feel not uneasy.
Usikii vizuri kwenye moyo wako.
But look at this promise.
Angalia kwenye hii ahadi, Zaburi ya 147 mstari wa 3.
God heals our hearts.
Huwaponya waliopondeka mioyo.
The heart that is broken,
Moyo uliovunjika
and bind the wound.
na kuziganga jeraha zao.
As we start praying
Na tunapoanza kuomba leo,
today, maybe in one way or another your heart is broken.
huenda kwa njia moja au nyingine moyo wako umevunjika.
Maybe you are carrying wounds.
Huenda umebeba vidonda.
And sometimes we carry wounds for so long.
Tumebeba vidonda kwa muda mrefu.
Wounds from our history.
Tumebeba vidonda kwenye historia zetu.
People who have wounded us.
Watu waliotuumiza, marafiki waliotuumiza.
Friends who have wounded us. You carry those wounds.
Unabeba hivyo vidonda.
God said, those wounds should be healed.
Mungu anasema vidonda hivyo lazima viponywe.
Those wounds should be healed.
Vidonda hivyo viponywe.
That broken heart
Moyo uliovunjika lazima viponywe.
should be healed. And you know, when your heart is healed,
Na moyo wako ukiponywa,
the other things follow.
vitu vingine vinafuata.
The other things fall in place.
Vitu vyote vinakaa sehemu yake.
In this life, we will have problems
Kwenye maisha haya tutakuwa na matatizo tunapomsubiri Yesu.
as we wait for Christ. But you know, when those problems come, our heart is healed.
Lakini pamoja na hayo matatizo yanapokuja, mioyo imeponywa.
No wounds in our heart.
Hatui na vidonda kwenye mioyo.
We will move comfortably.
Tutaenda kwa raha.
I want you to put your heart to God
Nataka moyo wako umpe Bwana
and see the punches, the wounds that in your
na utazame vidonda vilivyoko ndani huko na umwambie Bwana.
heart. And say, God, may Do you know those wounds are even those that brings jealousy?
Unajua hivyo vidonda ndivyo vinavyoleta mawivu.
How do you feel when your friend is promoted?
Unajisikiaje rafiki yako anapopandishwa cheo?
How do you feel when your friend is graduating, progressing?
Unajisikiaje rafiki yako anapofanikiwa kwenye masomo?
Some other people feel bad
Wengine wanajisikia vibaya
because it's a reaction of the wound within them.
kwa sababu ni matokeo ya vidonda vilivyoko ndani ya mioyo.
How do you feel when your friends are having children, are getting married?
Unajisikiaje wenzako wanapopata watoto na kuolewa?
And sometimes those pain we feel,
Na wakati mwingine hayo maumivu tunajisikia,
those discomfort we feel,
kule kukosa raha tunakosikia
it is because of wounds.
ni kwa sababu ya vidonda.
We might have been wounded by something,
Wana tumeumizwa na kitu fulani,
but I want to believe this week God says,
lakini nataka kuamini kwamba wiki hii Mungu anasema,
I am the Lord who heals.
ni mimi ni Mungu nikuponyaye.
I am the Lord who heals your wound.
Mimi ni Mungu nikuponyaye vidonda vyako.
Every wound in your life, every broken heart should be binded and be healed in the name of Jesus.
Kama una vidonda kwenye moyo wako, kila moyo uliovunjika lazima uponywe, na uponywe kabisa katika jina la Yesu.
This is what God is calling us.
Hichi ndicho kitu Mungu anachotuambia.
And as I've said, God says, I will give you a new heart.
Kama nilivyosema, Mungu anasema nitakupa moyo mpya,
Put in you a new spirit.
nitakupa ndani yako roho mpya,
Remove a hard spirit,
nitakuondolea roho ngumu, nitakuondolea roho ya jiwe,
the spirit of stone, and give you a fresh heart, a new heart.
nitakupa moyo wa nyama, moyo mpya.
Apart from receiving our prayer item,
Na mbali na kupokea maombi yetu,
may we receive a new heart.
apokee moyo mpya.
This new heart will make us to move forward
Moyo mpya huu utatupa kusogea mbele katika maisha yetu, katika jina la Yesu.
in our life. In the name of Jesus. We want to take our time to pray. Can you stand?
Unaweza kusimama mahali ulipo tupate muda wa kuomba.
I know the Lord has spoken into your life.
Najua Mungu amesema na wewe kwenye maisha yako.
And you might be here, you have wounds in your life.
Na wenda uko hapa na una vidonda kwenye maisha yako.
You carry that pain in your life.
Umebeba hayo maumivu kwenye maisha yako.
You carry that disappointment in your heart.
Umebeba kukata tamaa kwenye maisha yako.
Actually, you need to be very careful.
Lakini natakiwa kuwa makini sana.
There is demon possession,
Kuna kuwa na mapepo,
but there is also heartbroken.
lakini kuna kuvunjika moyo.
There are people that are not actually demon possessed, but their hearts are broken.
Kuna watu hawana mapepo ila mioyo yao imevunjika.
And now when your heart is broken, it has wounds.
Moyo wako ukivunjika unapata vidonda.
Those are the doors the demon can possess and begin to control your life.
Hiyo ndio milango ambayo mapepo yanapata nafasi kuingia.
If you don't let your heart to be healed,
Usiporuhusu moyo wako uponywe,
you will give the devil the ground to work in your life.
utampa nafasi shetani kufanya kazi kwenye maisha yako.
May we say to God, heal me, O Lord.
Tumwambie Mungu, niponye e Mungu, niponye e Mungu, niponye e Mungu, niponye e Mungu.
Heal me, Lord. Heal me, Lord. Heal me, Lord. Oh, bind my broken heart
Uniponye moyo wangu uliovunjika katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. And as we pray, maybe there are areas you feel you are broken.
Na tunapoomba, naona kuna maeneo unaona umevunjika.
There are areas you feel people have broken.
Kuna maeneo unaona watu wamekuvunja moyo.
There are areas you feel situation has wounded.
Kuna maeneo unaona mazingira yamekuvunja moyo.
I want deep down your heart to pray for the healing.
Taka ndani ya moyo wako uombe uponyaji,
Because as we pray this week, God will look at your heart.
kwa sababu tunapoomba wiki hii Mungu ataangalia moyo wako.
And if your heart is not responsive, it will not receive the package that God wants you for.
Na kama moyo wako hautamuitikia, hauwezi kupokea kile kitu Mungu amekuandalia.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Come on, go ahead and begin to mention those things.
Nenda mbele za Mungu, taja hayo mambo ambayo yameumiza moyo wako.
Go ahead and expose your life before God.
Nenda mbele za Mungu, yaweke maisha yako wazi.
Go ahead and give your life to God.
Mwambie Yesu, nakupa maisha yangu.
And tell God, I need your healing.
Mwambie Bwana, naomba uponyaji wako.
I need your healing.
Naomba uponyaji wako.
Some of you, there are people you can't forgive because they broke your heart.
Watu wengine kuna mmekosa kusamehe watu kwa sababu waliwaumiza mioyo.
There are people you have hold in your life.
Kuna watu umewashika kwenye maisha yako.
God has called you into this service to heal your heart, heal the broken heart.
Bwana anakuita kwenye ibada ya leo ili kuponya moyo, ili aponye moyo uliovunjika.
So in the name of Jesus, speak to every broken heart.
Katika jina la Yesu, ninazungumza na moyo uliovunjika.
Speak to every heart that have wounds.
Nazungumza na moyo wenye vidonda.
Speak to every heart that carries pain.
Nazungumza na moyo uliobeba maumivu.
We speak to every heart that carries disappointment.
Nazungumza na moyo uliokata tamaa.
That lack of job has disappointed you.
Kama ni kazi imekukatisha tamaa, kile kidonda unachobeba,
That you carry wound. The words that people have spoken to you have healed, have wounded you, have crushed your heart.
huenda watu wamesema vibaya juu yako, umepata vidonda ndani, wamekuumiza moyo wako.
So Lord, in the name of Jesus, by the power of God, we bring every heart to you.
Katika jina la Yesu, kwa nguvu ya Mungu, tunaomba
Operate in our hearts.
fanya operation kwenye mioyo yetu.
Work in those wounds.
Ponya hivyo vidonda,
Work in that spirit of unforgiveness.
ponya hiyo roho ya kutokusamehe.
Work in those pain that is deep down our heart.
Fanyia kazi ya maumivu Bwana, maumivu ya umaskini,
The pain of poverty. The pain of failure.
maumivu ya kushindwa.
In the name of Jesus, I pray for healing.
Katika jina la Yesu ninaomba uponyaji, naomba kurejeshwa.
I pray for restoration. Because you have failed so much
Kwa sababu umepata shida muda mwingi
and your heart has been wounded.
na moyo wako umepata vidonda, tunaomba uponyaji,
We pray for healing. That you receive the word of God and the power of God.
kwamba ulipokee neno la Mungu na nguvu ya Mungu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Speak your healing.
Zungumzia uponyaji kwenye moyo wako.
Speak your healing to flow.
Tamka uponyaji kwenye moyo wako.
We speak the levers of healing.
Oh, tamka mito ya uponyaji, mito ya uponyaji, mito ya uponyaji ndani ya moyo wako, mito ya uponyaji kwenye familia.
Levers of healing. Levers of healing in your heart. Levers of healing in your family. And sometimes our family, some family are wounded.
Na wakati mwingine familia, wakati mwingine familia zimeumizwa.
The husband and the wife, they can't Stay together.
Mume na mke hawezi kukaa pamoja tena.
There are wounds in the family.
Vidonda kwenye familia.
In the name of Jesus, we pray this week, receive healing.
Katika jina la Yesu tunaomba kwenye wiki hii, pokea uponyaji.
Healing in your family.
Pokea uponyaji kwenye familia.
Let your family be healed.
Wacha familia iponywe.
Let your family heal.
Wacha familia iponywe.
Father, we thank you. Go ahead and pray.
Endelea kuomba, endelea kuomba.
Go ahead and pray.
Endelea kuomba.
Go ahead and speak the healing of God over your life, over your mind, over your thinking.
Endelea kutamka uponyaji kwenye moyo, juu ya maisha yako, juu ya ufahamu wako, juu ya uwezo wako wa kufikiri. Let my mind be renewed in the name of Jesus. Be renewed. Be renewed in the name of Jesus. I pray renewal. Ninaomba renewal kwenye ufahamu wangu, kwenye moyo wangu, vile ninavyojitazama na kujiona, e Bwana, vile ninavyojitazama na kujiona, e Bwana, uni renew mind yangu tena, e Bwana, renew my heart, O Lord. Renew my faith again, renew my thinking, renew my mind. Let there be a renewal, let there be a renewal.
We speak healing. We speak the power of healing. We speak the power of healing by the blood of Jesus. By the blood of Jesus. By the blood of Jesus. By the stripes of Jesus, you are healed. By the stripes of Jesus, you are healed.
Oh Bwana, rika mando masaya, roho yangu inasema Bwana, vifanye upya tena, vifanye upya tena, fanye upya nafsi yangu e Bwana, fanye upya roho iliyovunjika ndani yangu. E Bwana, unipe moyo mpya, moyo wa nyama, moyo wa kunyenyekea, moyo wa kushuka, moyo wa kulikubali neno lako, moyo wa kukuamini, moyo wa kukubali ahadi zako, moyo wa kukubali kile unasema, moyo wa kuelewa kile ambacho umeniahidi Bwana kwenye neno lako. E Bwana, unipe moyo wa nyama, fanye moyo wa nyama ndani yangu.
Jesus, Spirit of the Lord, in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, bind
Kwenye neno lako ya kwamba moyo wa jiwe.